Yeah. Nikuletee klipu hii ambayo kwa vyovyote vile itakuwa chungu kwa wengi, lakini dawa. Hatari ya kuoa mwanamke aliyezinizini sana au kuolewa na mwanaume aliyezinizini sana. Hatari ya kuoa mwanamke aliyezinizini sana na hatari ya kuolewa na mwanaume aliyezinizini sana. Na anachoweza kufanya mwanamke aliyezinizini sana kabla ya kuolewa au akiwa ameolewa, na anachoweza kufanya mwanaume aliyezinizini sana kabla ya kuoa au akiwa ameoa. Na jambo la mwisho anachoweza kufanya aliyeolewa na aliyezinizini sana au aliyeoa aliyezinizini sana, bila ama pasipo kuyazingatia haya, mutakatana mapanga sana. Pasipo kuyazingatia haya, nitayafafanua huenda katika klipu nyingine wakati mwingine kwa mapana zaidi, lakini walau nianze tu kwa ufupi. Utakapoona klipu nyingine wakati fulani baadaye yenye namna hizi nikafafanua haya tena na tena, basi utaifuatilia vizuri. Hii nimeona nitoe tu kwa dharura. Unachoweza kufanya uliyeoa aliyezinizini sana au uliyeolewa na aliyezinizini sana, unachotakiwa kufanya uliyeolewa ukiwa umezinizini sana, uliyeoa ukiwa umezinizini sana, ama unachotakiwa kufanya kabla hujaolewa uliyezinizini sana na kabla hujaoa uliyezinizini sana, ili muepuke kukatana katana mapanga, kupigana pigana risasi. Mutapigana kweli kweli, kwa sababu aliyezini sana kuna namna anavyokuchukulia ambaye hujazini. Ambaye hujazini sana, hajazini sana, kuna namna anavyokuchukulia wewe. Nataka nikuonyeshe moyo wa unayeishi naye ukoje. Lakini kabla ya yote, vibinti na vijana ambao ndio sasa mnakuwa kuwa, mmekuwa vidogo vidogo, mnakuwa kuwa, jiepusheni na kuzini zini. Gharama ya kuja kuokoa uzee wako, utu uzima wako itakuwa kubwa sana. Haya najaribu kuyaongea hapa, hayatakuwa rahisi kwa waliooa na kuolewa kulipa hizi gharama. Na ndio maana wazazi, ili muokoe watoto wenu wasije wakaumia, jitupeni wazima wazima kwa Mungu, hata kama nyie mlikosea. Ndio njia ya kuokoa maisha yenu yaliyosalia, lakini pia na watoto wenu. Na wewe kitoto ambaye unanisikiliza kwa akili yako, unanisikiliza kwa akili yako, jitupe mzima mzima kwa Mungu. Lakini kwenye makundi, kwenye shule, kuna wakati nitaleta klipu ya lipi bora mtoto aende chuo akaanze kufanya umalaya, akavae kisketi kifupi, kisuruali, vimakalio viko nje nje, akawe na tabia chafu, akaanze kuvuta bangi, ama asimame kidogo, asiende huko, aanze kwanza ibada imuingie kiasi cha kwamba kusiwe na uwezekano wa kubadilishwa na mazingira atakayokutana chuo au sekondari. Ni vitu ambavyo najua ni kama vinakuwa na lugha ngumu, lakini ukitaka kuleta mabadiliko ya kweli kwenye jamii, usiogope kuweka msimamo na mtazamo wako hadharani unaoweza kutoa matokeo hayo. Sasa nirudi katika mada hii. Vibinti, vijana ambao ndo mnakuwa kuwa, umeshazini na kimwanaume kimoja, kimwanamke kimoja, viwili, vitatu, umesha stop hapo. Na hilo stop cha kwanza, epuka makundi na urafiki. Epuka makundi na hizi simu na hizi simu hizi simu hizi, epuka, epuka, ili uviepuke hivyo automatically muda mwingi kila siku, kila siku, kila siku, kila siku baada ya kazi, Nenda kanisani kuomba, sio kuimba kwaya. Kwaya mnatikiza matako tu, ambayo inachochea zaidi zinaa na tamaa. Nenda kanisani kuomba, nenda kanisani kuomba, sikiliza ibada. Jiepushe na kwaya. Kwaya, jiepushe na kwaya na hivyo vikundi vinavyoitwa vya praise, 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 praise. Ni vya kihuni kihuni tu, vya wahuni wahuni kwa sehemu kubwa. Kama unataka kuokoa, vinginevyo hawa ambao washaharibikiwa tayari, vingi vinavyokutana vishaharibikiwa tayari, vimekuja huko kuharibu. Topic yangu sio kuongea na wewe binti, lakini najaribu kukwambia wewe si ni zini tu kana kwamba no, huyu ngoja tu ni zini naye, kwa sababu sipozini naye hataona upendo wangu, ataniacha, hata nioa kirahisi, hata nikaribia kirahisi. Huyu ngoja nizini naye tu kwa sababu itakuwa fahari, yani nitakuwa nimetembea na mwanaume walau mwenye uwezo ama mwenye sura ama mwenye sifa, mwenye taarifa fulani kwenye jamii. Ngoja nizini tu na hiki kibinti wanakisema ni kizuri, kina matako sijui, kina mwanya sijui, kina rangi, vitu ambavyo mavi ni mavi tu. Yani kibinti kijana ambacho kiko kwa mfumo rahisi wa kuzini na vita lugha ya Biblia ni kimbwa tu. Mwanadamu hakuumbwa kwa shepu ya kuzini na hiyo wala hata sana hiyo shepu, umevurugwa tu. Sababu unaweza ukaoa huyo na ukajikuta bado na unatafuta kingine ambacho zamani ulikuwa unaona sio sawa. Ni akili tu inakuwa imekamatwa. Hakuna binti, ndio maana wako watu waliooa weupe unaosema mweupe, wako watu waliooa wembamba unaosema wembamba, wako watu waliooa na matako hayo makubwa, walioolewa na wanaume warefu, wanaume wafupi, wanaume wacheshi, wanaume maarufu, na bado anatembea na kingine kimetoka huko kijijini kimekuja kusaidia kazi humo ndani, amekikuta barabarani, bado atazini, kwa sababu zinaa, uzuri wa zinaa sio umbile fulani. Uzuri wa zinaa ni kiwango cha kuvurugika. Hatari ya kuoa mwanamke au kuolewa na mwanaume aliyezini zini sana. Moja, wewe utakapo, kwa sababu kipande kubwa kinachofanya muolewe ni zinaa, kule kulala pamoja kitandani ndio kinachowasukuma wengi. Kwa bahati mbaya nakwambia hivi, ukioa mwanamke aliyezini zini sana, hutamfiti, hutamtosha. Atakuwa naona kasoro nyingi na mapungufu mengi na udhaifu mwingi kuanzia huko huko uliko kunamtakia. Ukiolewa na mwanamke na mwanaume aliyezinizini sana, atakuwa anaona mapungufu mengi, udhaifu mwingi na mna ujinga mwingi. Naongea vitu vigumu ambavyo najua na watoto watasikiliza, no way out. Mtajaribu kuelekezana, kufundishana ujinga mwingi, bado huyo atakuwa najua kwanza, aidha na kuonea huruma na kushangaa, huyu mtu alifika huku anatafuta nini kufanya hivi, kufika hapa, anatafuta nini? Anatafuta nini? Hiyo inakuwa mwanzo wa kukuonea mashaka sana, mashaka sana, mashaka sana. Ana nini zaidi moyoni mwake? Yaani ndo maana kuingia kwenye ndoa tafuta mtu wa aina yako. Mimi ninachosema, kuna sehemu kubwa ya vijana wanasema natafuta binti aliyetulia kwa mchungaji Mbarikiwa, tunatafuta mwanaume aliyetulia kwa mchungaji Mbarikiwa. Wale wametulia vya ukweli, wale wametulia vya ukweli. Wewe kwani wewe na wewe, mimi nasema kama ni mlevi katafute mlevi. Kwa nini wewe uwe mlevi utafuta aliyetulia? Ni kumharibia maisha tu mtoto wa watu. We ni kimaraya maraya, tafuta, pita mitaani, sema natafuta maraya kama mimi. Elezea. Mimi kuoa kuolewa, kuna sehemu ya kuelezea uliishije, ni fomu unaijaza, na ukijaza uongo tukakuta kuna taarifa na mazingira ambayo haukuweka taarifa zako sawa sawa, Au kuweka taarifa zako sawa sawa, hata kama uchumba uko karibu, mko karibu na kuoana, tunavunja. Ni kama kujidhalilisha, lakini ndo njia ya kufanya unayeolewa naye kabla hajaingia au amejua ataolewa na mtu wa aina gani, ataoa mtu wa aina gani. Huyo mwanaume atakuwa na mashaka na wewe kwa mengi. Atakuwa hapo ndo inapoanzia hiyo migogoro na kudundana. Hamkosani kwa hayo. Kwanza hutamtosha, yani hivyo mnavyo msema mnazini tendo la ndoa, msema tendo la ndoa mnazini, atakuwa anakuangalia tu, hutafiti kwa sababu ameshaona kule, ameshaona kule, ameshaona kule. We ufiti, fanya unavyoweza kufanya, hufiti, utoshi. Na akianzia huko kilichowakutanisha, kilicho kikuu kilichowakutanisha, basi na mambo mengi anaanza kukutoa kasoro. Anaanza kukutoa kasoro na hii. Ndio maana na pale, ndio maana na pale, na utakuu ukiona. Kwa sababu kimjazacho mtu kinajichora kwenye mwili wake, utakuu ukiona. Sitaki niongee muda mrefu sana hapa. Nini kifanyike? Uliye ZINI-ZINI sana kabla hujaingia kwenye ndoa, uko tayari kwenye ndoa, ni vema ufahamu kwamba una kilema kikubwa kinachohalalisha usiwe na huyo mwanaume au mwanamke uliye naye. Aweza kukuacha wakati wote. Ana maumivu na maswali mengi juu yako, iwe ulificha, unajua hajui, ana maswali mengi juu yako. Huyo utakayekuja kumwoa au kuolewa naye atakuwa na maswali mengi juu yako. Nini ufanye? Fanya hiki alichofanya Paulo. Fanya hiki alichofanya Paulo katika Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza hapa sura 15. Korinto wa kwanza sura ya 15. Paulo anasema mstari wa 8, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu niliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Ili mke mwanaume ambaye ameshajume ZINI-ZINI sana, mwanaume mwanamke ambaye ameshajume ZINI-ZINI sana, ni yule ambaye atakuja kukuoa, ambaye atajua ulizini zini sana, atakuja kuolewa naye, utajua ulizini zini sana. Nakwambia hivi, ili kule kuzinizini kokote uliko zini, wewe ambaye hujazini, historia inaanza kutengenezwa hapa. Wewe ambaye hujazini zini au umezini zini, hivi unavyo, ukisema ngoja nionje, hakuna gharama rahisi. Yaani kufanya kuzidi wote itakugharimu kila kosa ulilolifanya ulilipie gharama. Na hakuna dhambi yenye faida. Tofauti ya dhambi na haki, dhambi ina shamla na pongezi nyingi unapoelekea kuitenda na unapotenda. Dhambi ina shamla. Baada ya kutenda tu, dhambi huanza kukuzomea kwamba miongoni mwa watu ambao hawana akili, wa hovyo, walioharibikiwa milele ni wewe. Iwe mwanamke uliyezini naye anakuangalia mara tatu, kuna hiki, ili ni mbwa, ni mtu. Iwe ni kibinti umezini nacho nakiona ni kimbwa, ni kipepo, ni kijini, ukielewielewi. Ukidanganya, ukiiba, ukatoa rushwa, saa unapotoa, ukikamatwa pale ndo unapoanza, mimi kwa nini ilikuwa njia hii tu? Unapodanganya unaona story imenoga, watu wanacheka, wanafurahi, wakikufumania wakaanza kusema umedanganya. Au wewe mwenyewe ukikaa karibu na hivi, kwa nini mpaka niongeze yale hivi, wakija kujua mbona nitazalilika? Dhambi ni tamu, ina pongezi nyingi na marafiki. Yes, ukimpata yule wewe mjanja, wewe, yani wewe mwenyewe ina msukumo mwingi, fanya Ujanja ukifanya, ukimpata, unajiona fara kabisa, mimi pumbavu, mimi maisha haya hadi lini? Vuta tu ibangi, vuta tu sigara, kunywa tu hizi pombe, kunywa sana, vuta sana, yaani wewe huu ndo ujanja. Ukivuta baadaye unaanza hivi, niacheje, nitokeje, mbona hii ni shida. Dhambi ina mvuto kabla haujaifanya. Haki ina mazomeo, vicheko, kebei kabla hujafanya, wakati wa kufanya. Wewe mshamba sana, mjinga sana, yaani wewe hujui kutumia bodi lako, hujui kutumia maumbile yako. Yaani sisi tungekuwa hivyo, hujui kutumia nafasi, sisi hujui kutumia muda. Unakaa kanisani, unakaa unaombaomba, hujui, yani watu tunachemka na muda na vina ushambulizi mwingi, lakini tukutane kesho, tukutane baadaye. Maana kuna wimbo ambao nimeimba na kusema tupeane muda, tupeane muda. Kwa hiyo kufanya zaidi itakugharimu uombe zaidi ya sisi ambao hatukupita pita sana huko. Unyenyekee zaidi kwa Mungu, kwa sababu kwa mwanadamu hakuamini hata ushike shike, yani baby, ila sasa mimi nimeshageuka kabisa, siwezi kufanya tena yale. Hapana, mke wangu, sasa hivi mimi ni yule mwingine. Hauwezi, yani huwezi wewe ukaonyesha kujipendekeza kwa zawadi au kwa maneno, mtu huyo akajua for sure umebadilika. Lakini Mungu ukimwelekea sana, ukafuata sana kila atakachokuwa anakuelekeza kwa bidii ya kufa na kupona, ya kwamba tu Mungu ionekane nimejuta nilivyoharibu ujana wangu, maisha yangu, maisha ya watu wengine, kwa sababu kadri unavyozini sana, kuna watu nawaharibia maisha milele, kuna watu nawaua milele, kuna watu waliokufa kwa sababu ya kile ulichokifanya, kuna watu wamepata uharibifu mkubwa kwa sababu ya kile ulichokifanya. Kwa hiyo unavyotubu, unajaribu kufanya kila wema, maombi kuliko wanavyoweza kuomba wengine, ibada kuliko wanavyoweza kufanya watu wengine, unyenyekevu na uelekevu kuliko wanavyoweza kufanya watu wengine. Wewe ambaye hukustahili kuwa mke wa mtu, kuwa mume wa mtu, hukustahili, usingestahili kabisa. Unajikuta kila mwanadamu, hata unaposema nilifanya haya na haya, na hautaogopa kusema uchafu mwingi uliofanya, lakini kila mwanadamu anasema da, hata kama alifanya kwa vyovyote vile kasafishika. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.